Worldly pleasures all forsaken. Take me, Jesus, take me now. All to Jesus I surrender. Humbly at His feet I bow. Worldly pleasures all forsaken. Take me, Jesus, take me now. I surrender, I surrender all. I surrender, I surrender all. All to Jesus, blessed Savior. I surrender, I surrender all. All to thee.
Shall we appreciate the choir, please? Appreciate this beautiful person.
Tupatie kwaya makofi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
I would like us now to pray as we are standing.
Nataka tuombe tukiwa tumesimama.
Our Heavenly Father, the Father of our Lord Jesus Christ,
Baba yetu katika jina la Yesu,
we want to thank you very sincerely for your presence in this service.
tunakushukuru kwa dhati kwa ajili ya kuwa katika ibada hii.
I thank you for your servant whom we are going to set aside.
Ninakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako ambaye tunaenda kumweka wakfu.
I thank you for his life and his testimony.
Namshukuru kwa ajili ya maisha yake na ushuhuda wake.
I thank you, Lord Jesus Christ, because of what you are going to do for him.
Nashukuru kwa sababu ya ile unaenda kumtendea Bwana.
I thank you for his life and for his testimony.
Nashukuru sana Bwana kwa sababu ya mke wake na ushuhuda wake.
Bless them in a special way. Bless them in a special way.
Bwana uwabariki katika njia spesheli.
In Jesus' holy name we pray.
Katika jina la Yesu tunaomba.
You may be seated.
Tukae chini.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now allow me to be able to speak some of this in English only, but where we are asking questions, we shall ask you.
Kuna maswali tutauliza, halafu tutakuwa tunaendelea.
That's right. Today, Sunday, Saturday, 18 October 2025, it is a very, very special day in the ministry of King Jesus House of Victory Ministry.
Siku ya leo, sorry.
Yes, okay, go ahead.
Siku ya leo tarehe 18 Oktoba mwaka 2025 ni siku spesheli katika huduma hii ya King Jesus House of Victory.
It is the day that we, bishops and bishop, apostle, leaders, and the entire family of King James, King Jesus House of Victory Ministry are here to witness the consecration of John Wafula Wanyonyi as a bishop and ordination of Lillian Henson as a reverend in this church.
Siku ya leo maaskofu, mitume, wachungaji na viongozi wa kanisa na kanisa lote la King Jesus House of Victory tunakusanyika kuweza kushuhudia kuweka wakfu kwa mtumishi wa Mungu John Wafula Wanyonyi kama askofu na mke wake Lilian Milonya Ehenzo katika kanisa hili.
I now ask the General Secretary of this ministry to present the candidate.
Ninaomba katibu mkuu wa huduma hii aweze kuwakilisha askofu mteule.
Okay. Thank you. I, Rachel Kiberenge, on behalf of the pastors, church leaders, and the entire family of King Jesus House of Victory, I present this anointed servant of God to be consecrated to the office of the bishop, to the office of the bishop and ordination to the office of a reverend in the Church of Jesus Christ, under the auspices of King Jesus House of Victory.
Mimi kama katibu mkuu Rachel Kiberenge, kwa niaba ya wachungaji na kanisa na uongozi wote, nataka kuwakilisha askofu mteule aweze kuwekwa wakfu kama askofu siku ya leo, na pia mke wake kama reverend, kasisi katika mwili wa Kristo katika kanisa inayoitwa King Jesus House of Victory.
Those whose duty is to inquire about these servants of God, John Wafula Wanyonyi And Lilian Miloya Ehenzo have found them to be of godly life and sound learning, and believe them to be duly called to serve God in this ministry in their capacities as the presiding bishop of this church and reverend.
Wale ambao walipatiwa jukumu la kuweza kupeleleza kuhakikisha kwamba wanaoteuliwa siku ya leo wanaishi maisha ya heshima kama watumishi wa Mungu, wamewaangalia na wakawathibitisha kuwa kweli wanatembea maisha ya kiungu, na kwa hivyo wanafaa na wanaaminika kuweza kuwekwa wakfu kama askofu mtendaji wa huduma hii na mke wake kama kasisi.
Amen. Thank you so much.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
On behalf of the National Council of King Jesus House of Victory Ministry
Kwa niaba ya komiti ambayo inaweka wakfu ya King Jesus House of Ministry
and the entire congregation of this ministry,
na kanisa lote na washirika wote,
I do welcome each and every one of you in this great gathering
ninawaalika nyote katika sherehe hii maalum
to witness and be in prayer as we consecrate this servant of God.
muweze kushuhudia na mkiwe kwa maombi tunapoweka wakfu watumishi hao wa Mungu.
And now, bishops, ministers of the gospel, and all the brethren who are here today.
Kwa hivyo maaskofu na wahuduma wa Injili na wapendwa wote walioko hapa siku ya leo,
Now, trusting in the guidance of the Holy Spirit, do we all agree and approve that John Wafula Wanyonyi be consecrated as bishop of this ministry and Lilian Miloya, to be ordained?
kwa hivyo tunauliza katika kanisa lote kwa jumla, maaskofu, watumishi wa Mungu, je, sisi sote tunakubali siku ya leo kudhibitisha na kumweka wakfu John Wanyonyi Wafula kama askofu na pia mke wake tuweze kumwekea wakfu kama kasisi?
And if the answer is yes, everybody say, yes, we do.
Kama tunakubaliana sema ndio.
Will you uphold them in prayers and as your bishop and reverend?
Je, mtakuwa mnawaombea kama askofu na kasisi?
If the answer is yes, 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 we do.
Kama mtakuwa mnafanya sema ndio tutafanya.
Now, let me now address Wafula himself.
Wacha niongee na Wafula mwenyewe.
My brother John Wafula Wanyonyi
Ndugu yangu John Wafula Wanyonyi
and my sister Lilian Miloya Ehenzo.
na dada yangu Lilian Miloya Ehenzo.
A servant in God's church is called to be active and to testify Christ's sovereignty as Lord of Lords and King of Kings.
Mtumishi wa Mungu katika nyumba ya Bwana anaitwa awe mtu wa kujitoa na aweze kushuhudia ukuu wa Kristo kama Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme.
You are called to guard the faith, unity, and discipline of the church, and to celebrate and to lead in the administration of the ordinances of the new covenant.
Unaitwa uweze kuweza kulinda imani, umoja na nidhamu ya kanisa na kuweza kushiriki na kuongoza watu katika utawala na katika kupeana meza ya Bwana katika Agano Jipya.
As a bishop, my brother, to ordain pastors, elders, deacons, and to participate in the consecration of the bishop, and to be in all things a faithful servant and a minister in wholesome example for their flock of Christ.
Kama askofu, kazi yako itakuwa kuweka wakfu watumishi wengine kama wachungaji wako chini yako, viongozi wa kanisa na hata mashemasi, na kuweza kuhusika katika kuweka mkono wakfu askofu wengine wale ambao ni waaminifu na wahuduma katika Kristo katika kundi lake.
With your fellow bishop, you will share in the leadership of the church throughout the world.
Wewe na maaskofu wengine mtaweza kuweza kuongoza kanisa na kupeana uongozi katika kanisa mzima, dunia mzima.
Your heritage is the faith of patriarchs, prophets, apostles, and martyrs, and those of every generation who have looked to God in hope.
Ujue ya kwamba unapopatiwa wakfu utaweza kuongoza vizazi na vizazi ambavyo vitakuja katika manabii, mitume na wale ambao wanatesekea kwa ajili ya Injili katika kila kizazi ambacho kitakuja kumtafuta Mungu.
Your joy will be to follow the way of Jesus Christ, who came not to serve, not to be served, but to serve and give his life a ransom for many.
Furaha yako itakuwa kumtumikia Kristo ambaye alikuja si kutumikiwa bali kutumikia wengine na akapeana maisha yake ili kuokoa wengi.
Now, Wanyonyi,
Sasa Wanyonyi,
I'm going to ask you questions that I would like you to answer loud and clear.
ningependa kukuuliza maswali ambayo nitataka uweze kujibu katika hali ya usahihi.
Question number one.
Swali la kwanza,
Are you convinced beyond reasonable doubt that you are called and that you are fit for the office of the presiding bishop?
je, katika mawazo yako unakubali ya kwamba kweli umeitwa bila tashwishi katika ofisi ya askofu?
Yes, I am convinced.
Anasema yeye anathibitisha kwamba ameitwa.
Will you accept? Will you accept and reverence this call, fulfill this trust in the obedience of Christ?
Je, unakubali kuchukua wito huu katika hali ya hofu na heshima na kuweza kutimiza katika hali ya kuaminika kwa kumtii Kristo?
Yes, I will.
Anasema ndiyo, atafanya.
Will you faithfully engage yourself in prayer and in study of the Holy Scriptures that you may have the mind of Christ?
Je, utajitoa kuwa mwaminifu katika kuomba na kwa kusoma maandiko kwa usahihi ili kwamba uweze kuwa na hekima ya Kristo?
Yes, I will.
Anasema ndiyo, atafanya.
Will you boldly proclaim and interpret the gospel of Christ, enlightening the minds and stirring up the conscience of all people and without compromise?
Je, utajitoa kuhubiri kwa ujasiri na kuweza kufafanua neno la Mungu kwa usahihi ili kuweza kufungua mawazo ya watu na kufanya dhamira yao iweze kumtii Kristo katikati ya watu wote bila kuweza kuchanganya mambo?
Yes, I will.
Amesema ndiyo, atafanya.
Will you strive to a life which is blameless, holy, without reproach, and be a person of integrity?
Je, utajitahidi kuishi maisha isiyokuwa na lawama, takatifu na bila ya watu kuulizwa maswali na ukuwe mtu ambaye ana maadili?
Yes, I will.
Amesema ndiyo, atakuwa.
Will you jealously defend, guard the faith, unity, and the discipline of the church?
Je, utalinda kwa wivu imani, umoja na nidhamu ya kanisa la Kristo?
Yes, I will.
Anasema ndiyo, atafanya.
Will you be merciful to all, show compassion to the poor, those suffering in mind and body, and the strangers, and defend those who have no helper?
Je, utakuwa mtu wa huruma ambaye anaonyesha rehema kwa maskini na kwa wale ambao wanateseka katika mawazo na mwili na kwa wageni na kutetea wale ambao wasiojiweza?
Yes, I will.
Amesema ndiyo, atafanya.
As a leader and a bishop, will you encourage and support all saints in their gifts and ministries? Nourish them from the riches of God's grace. Pray for them without ceasing, and celebrate with them and the ordinances of our redemption.
Je, kama kiongozi na askofu utawatia moyo wale ambao wameitwa wateule katika hali mbalimbali kama karama za Kristo na huduma, na kuweza kuwakuza katika neema na kuwaombea bila kukoma na kuweza kuwasherehekea ili waweze kufanya kazi ya Kristo?
Yes, I will.
Thank you.
Amesema ndio, atafanya.
Now, to you, Mama Lillian,
Tunaenda kwa Mama Lilian.
we're asking you questions that you need to answer.
Tungekuuliza maswali ili uweze kuyajibu.
Are you in agreement with your husband's call and commitment? And will you support him in his ministry, even as you seek from him support for yourself and your calling?
Je, unakubaliana na mume wako katika wito wake wa kukuwa askofu na utajitoa na kumpatia usaidizi, utamsaidia katika huduma na wakati unatafuta njia ya we mwenyewe pia kusimama katika wito wako na maisha yenu pamoja?
Yes, I am in agreement with him and will support him in this ministry.
Mama anasema ndiyo, amekubali, atamsaidia katika huduma.
Amen. Back to you now, Mama,
Tunarudi kwa mama bado,
because you are going to be ordained as a reverend.
kwa sababu unaenda kuwekewa wakfu kama kasisi.
These questions are directed to you.
Sasa hili swali inaelekezwa kwako.
Do you believe, so far as you know your heart, that God has called you to the office and the work of a shepherd and a pastor in this ministry?
Je, unaamini ya kuwa kwa moyo wako wote ya kwamba Bwana amekuita katika ofisi hii ambayo unaenda kuteuliwa kama mchungaji na mchungaji katika kanisa la Kristo?
I do so believe.
Anasema anaamini hivyo.
Will you accept the discipline of the Church of Jesus Christ and give due respect to those in authority?
Kwa hivyo unakubali nidhamu ya kanisa la Kristo na kuheshimu wale ambao wako kwa mamlaka?
By the help of God, I will.
Anasema kwa neema ya Mungu ataweza.
Will you strive to fashion your own life and that of your household according to the way of Christ?
Je, utajitahidi kuishi maisha yako mwenyewe iweze kupendeza Kristo na jamii yako yote katika njia ya Kristo?
By the help of God, I will.
Anasema kwa neema ya Mungu atajitahidi na atafanya.
Will you promote unity, peace, and love among all Christian people, and especially among those whom you serve?
Je, utajitoa kuweza kusisitiza na kuhimiza umoja, amani na upendo kwa Wakristo wote, haswa wale ambao mnawahudumia?
By the grace of God, I will.
Yes.
Amesema kwa neema ataweza.
Will you then, in the strength of the Holy Spirit, continue to stir up the gifts of God, which is in you, to make Christ known to all men?
Je, utaweza kwa nguvu za Roho Mtakatifu kuendelea kuchochea karama za Mungu iliyo ndani ya watu na kufanya Kristo aweze kujulikana kwa watu wote?
By the grace of God, I will.
Thank you.
Anasema kwa neema ya Mungu atafanya. Asante.
Back to you now, Wafula.
Tunarudi kwa Askofu mteule Wafula.
This is to you concerning your wife.
Haya sasa yanahusu mke wako.
Are you in agreement with your wife's call and commitment, and will you support her in her ministry, even as you seek her support for yourself and your calling?
Je, unakubaliana na mke wako na kwamba ameitwa na kujitolea kwake na ya kuwa utamweza kumsaidia katika huduma, na sio wewe tu utahitaji msaada wake bali pia utamsaidia?
Yes, I am in agreement with her and will support her in her ministry.
Anasema ndiyo, anakubali, atamshughulikia na kumsaidia katika huduma.
Now, to you again,
Sasa kwako tena,
Wanyonyi.
Askofu mteule Wanyonyi,
Through these promises, you have committed yourself to God
kupitia kwa mambo haya yote umeahidi, umejitoa mbele za Mungu,
to serve his church in the office of a bishop.
umeamua kutumikia Mungu katika ofisi ya askofu.
I therefore ask you to vow with these words.
Kwa hivyo nakuambia ujiapishe, uchukue kiapo kwa maneno yafuatayo. Unaweza rudia hiyo kiapo?
I, John Wafula Wanyonyi, obey this new level of commitment to the ministry of the Lord Jesus Christ, to serve him as a bishop, shepherd over his people in humility. I will do my best to live a holy, righteous, and faithful life in accordance to this covenant ordinances as long as I live, in season and out of season, or in any other circumstance, without compromise, regret, or falling back.
Thank you, thank you.
Asante.
Now it is now time we shall pour oil upon him.
Kwa hivyo ni wakati tutamwaga mafuta juu yake.
And I would like to ask all the bishops who are here, please, if you can come in front.
Nataka kuitisha maaskofu wote ambao wako huku, kujeni tuweze kumwombea pamoja.
I would like you to stand behind me.
Kuja tusimame nyuma.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
As they are coming, let me explain something.
Wakati wanapokuja nataka kuambia jambo.
When Samuel was asked to go and anoint the first king,
Samueli alipoambiwa aende aweke wakfu mfalme wa kwanza Sauli, Biblia inasema
that is Saul, the Bible says he went and used a bottle of oil.
alienda akachukua chupa ya mafuta.
He used a bottle of oil
Akachukua chupa ya mafuta kama hii,
and poured oil upon Saul.
akamwagia Sauli.
Listen, a bottle of oil.
Kumbuka ilikuwa ni chupa ya mafuta.
But when he was anointed to anoint the second king,
Lakini alipoenda kumweka wakfu mfalme wa pili,
that is King Saul, King David, he did not use a bottle of oil.
Daudi, hakutumia chupa ya mafuta.
He used a horn.
Alitumia sasa pembe.
A horn.
Pembe.
The difference is that the first one, a bottle of oil,
Wa kwanza alitumia chupa,
and the second one, a horn of oil.
wa pili alitumia nini? Pembe.
And I always ask, why?
Na huwa anajiuliza kwa nini?
Why the difference?
Tofauti ni nini?
But let me tell you what I have discovered.
Lakini wacha niwaambie nimegundua nini.
For you to get a bottle of oil,
Wewe kupata chupa ya mafuta,
or rather for you to make a bottle of oil,
ili utengeneze chupa ya mafuta,
you use the materials of this world
unaokota tu zile vyombo ambavyo vya duniani na unatengeneza chupa.
and you make a bottle. But for you to get a horn, something must be sacrificed.
Lakini kupata pembe lazima kitu ikufe, tolewe kama dhabihu.
There's something that dies for this horn to be there.
Lazima kitu imeenda.
And the Bible says that present your bodies as living sacrifice,
Na Biblia inasema tutoe miili yetu kama dhabihu iliyo hai
which is holy and acceptable before God.
ambayo inakubalika mbele za Bwana takatifu.
So I believe with all my heart,
Kwa hivyo ninaamini kwa moyo wangu wote
the difference between Saul and David is that David was chosen by God
tofauti ya Sauli na Daudi, ya kwamba Daudi alichaguliwa na Mungu
because David had given himself as a living sacrifice.
kwa sababu Daudi alikuwa amejitoa kama dhabihu takatifu.
Do you know that Saul was not chosen by God?
Lakini Sauli unaona hakuchaguliwa na Mungu.
He was chosen by people.
Alichaguliwa na watu.
God told them, go and choose a king.
Mungu alisema haya, enda wapatie mfalme.
And they chose Saul.
Na wakachagua Sauli.
But when it came to David, the Bible says that God himself said,
Lakini alipokuja kwa Daudi, Mungu mwenyewe alisema.
I have chosen a servant of mine in the house of Jesse.
Mungu alisema nimejiteulia mtumishi wangu katika nyumba ya Jesse.
His name is David.
Jina lake ni Daudi.
So David was chosen by God, and Saul was chosen by people.
Kwa hivyo Daudi alichaguliwa na Mungu, Sauli alichaguliwa na wanadamu.
I believe with all my heart, this man has been chosen by God.
Ninaamini kwa moyo wangu wote mtu huyu Askofu John amechaguliwa na Mungu.
He has not been chosen by men.
Amechaguliwa na Mungu.
So instead of using the bottle,
Kwa sababu kushinda tutumie chupa,
we shall use what Samuel used to anoint David.
tunatumia pembe ambayo Samueli alitumia,
Because this man is different.
kwa sababu ameteuliwa na Mungu.
So I need somebody to pour oil
Nataka mtu animwagie hapa mafuta kwenye pembe.
on this paper.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
I sanitize now.
Asante.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now, and we shall pour upon this man using a bottle, using a horn, which was used by Samuel to David.
Nataka tumwagie mafuta kutumia pembe. Pembe iliyotumiwa na Samueli kwa Daudi.
Samuel to David. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Can you kneel down now? I see. Are you okay to kneel?
Naambia wapige magoti. Sasa kila mtu asimame.
Everybody stand up, please. Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
The media people, if you can come on the side.
Wale watu wa picha mnaweza kuja side, kando kando, mahali pazuri bila kuzuia mbele.
Praise the Lord.
Mnaweza kuja huku.
Our brother Wafula Wanyonyi
Ndugu yetu John Wafula Wanyonyi na mke wako,
and your dear wife, having witnessed the call of God upon your life,
kwa sababu tumethibitisha wito wa Mungu juu ya maisha yako.
we, the servants of God, we have come here as Samuel came with a horn of oil
Sisi watumishi wa Bwana tumekuja kama Samueli aliyekuja na pembe ya mafuta kumwaga juu yako,
to pour upon you, using this horn of oil, and your life will never be the same again.
kutumia pembe hii ya mafuta, na maisha yako haitakuwa kama kawaida.
As we pour this oil upon you, this signifies the anointing.
Tukikumwagia mafuta hii, hii inaashiria upako, inaashiria upako.
It signifies the anointing. Together with your dear wife, as this oil touches you,
Na wewe na mke wako, wakati hii mafuta inapokugusa,
as it touches the head of David, as it touches the head of David,
pokea. Ilipogusa kichwa cha Daudi, Biblia inasema
the Bible says, the Spirit of the Lord came upon him from that day forward.
Roho wa Bwana alikuja juu ya Daudi.
And therefore from today, as from today, the Holy Spirit has touched you in such a way that you will never experience, you will never.
Haleluya. Na kuanzia leo Roho wa Bwana na akuguze katika njia ya ajabu ambayo hutawahi kutana naye tena.
It is the power of the Holy Spirit. It is the power of the Holy Spirit.
Katika jina la kwa Roho Mtakatifu, katika nguvu za Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu.
The power of the Holy Spirit will touch you. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
And I need one servant of God to pray.
Nataka mtumishi mmoja wa Mungu aombe.
Raise your hands to us as we are praying for them.
Nataka inua mkono tunapowaombea.
Father, in Jesus' name,
Baba, katika jina la Yesu,
thank you, Lord, for your son.
asante kwa ajili ya mtumishi wako.
We are anointing him This afternoon, setting him apart,
Tunamtia wakfu mchana leo. Tunamtenga na kumweka wakfu.
consecrating him in the office of the bishop.
Tunamweka wakfu katika ofisi ya askofu.
By the grace of God, the anointing that's upon your servant, Dr.
Katika neema ya Mungu,
Tumise,
kwa upako ulio katika juu ya mtumishi wako Bishop Tumise,
and the anointing that is upon me, Dr. Kibe,
upako ulio juu yangu kama daktari,
we speak a release.
tunaachilia tukitangaza,
We speak in the atmosphere.
tunazungumza katika mazingira haya, tunaongea katika sauti kubwa mbinguni, tunaongea hapa duniani,
We speak in the heavenlies. We speak on earth. We speak on earth beneath.
tunaongea mahali hapa chini.
Let you be acceptable.
Akubaliki sasa.
We release acceptance.
Tunaachilia,
We release power and authority.
tunawachilia nguvu,
We release power and authority.
tunaachilia nguvu na mamlaka.
That you do what God intended you to do.
Ufanye ile Mungu alikusudia utende katika ofisi ya askofu, katika jina la Yesu.
In the office of the bishop, in the mighty name of Jesus, we destroy every generation curse.
Tunaharibu kila laana ya kizazi, tunaharibu kila laana ya vizazi, tunaharibu kila laana ya ukoo, tunaharibu kila roho ya ukosefu, tunaharibu
We destroy every generation curse. We destroy every generation curse. We destroy every spirit of lack. We destroy every spirit of struggle. We destroy every plan systems of the enemy.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila roho zote za katika jina la Yesu,
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Let the heavens open now.
Wacha mbingu zifunguke sasa, mbingu zifunguke sasa.
Let the heavens open now. Let the anointing come upon you.
Upako na ukushukie sasa,
Let the anointing that was upon Jesus, let the anointing that was upon the apostles, let that anointing that was upon Elisha come upon you now.
upako uliokuwa juu ya Yesu, hiyo upako ilikuwa juu ya mitume, hiyo upako ilikuwa juu ya Elisha, imwagike sasa juu yako katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name, in the name of Jesus. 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 Rapashibekate, Rapakatosebekatasaya, Rapakatosebe, Rapakatosebekata, Ramayebo, Sepakatosebekata, Rapakatosekata.
Hey, hey, sheke, sheke, shema, sheka, sika.
It's open.
In the name of Jesus.
The heavens open in the name of Jesus.
Mbingu zifunguke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
The heavens open in the name of Jesus. I see the heavens open.
Hey, mbingu zinaona sasa, ninaona mbingu zikifunguka.
I see the heavens open. Rapakatosebeke, Repo yapakata, Raposopekete, Repekatosopeyata, Repekotobayete, Rapakasepekata.
Hey, haleluya! Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu.
The heavens are open. The heavens are open.
Mbingu, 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 mbingu.
The heavens are open. The heavens are open. Arise and do the work of God in power and mighty.
Katika jina inuka ufanye kazi ya Bwana katika upako, katika jina la Yesu, jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Shepeteyama, Losiabakoto, Repekasakasebe, Repekatosebekataya. In the name of Jesus.
Our dear Heavenly Father, the Father of our Lord Jesus Christ,
Baba wetu wa mbinguni, Baba wetu wa Yesu Kristo. Hallelujah. In the name of Jesus.
Lord, I thank you for your servant.
Kwa jina la Yesu. Bwana, nakushukuru kwa mtumishi wako.
I thank you for your servant.
Nakushukuru kwa mtumishi wako.
As from today, he has been set apart for the glory of your name.
Asante. Wakati anapotengwa katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu.
Lord, yes!
Jina la Yesu.
Thank you for the anointing.
In the name of Jesus.
Lord, thank you for the anointing.
In the name of Jesus.
Lord, that from today, this man become a different man.
Thank you. Kuanzia leo atakuwa mtu tofauti sasa katika jina la
Just like it happened to Saul. When David when Saul, so Samuel anointed him, the Bible says he became another man.
wakati Sauli, Biblia inasema alikuwa mtu tofauti
I pray that this man will become another man.
katika jina la Yesu.
That he will never be the same again.
John abadilike kuwa mtu tofauti, upako ushuke juu yake
May that anointing rest upon him in a way that he never experienced before.
katika jina la Yesu.
Lord, I thank you for the anointing.
Yes. Nakushukuru kwa upako.
Thank you for the anointing that is flowing through him now.
Nakushukuru kwa upako iweze kushuka juu yake sasa katika jina la Yesu.
Together with his wife. Together with his wife.
Yeye na mke wake
I pray that they will never be the same again.
watakuwa watu tofauti, hawatakuwa jinsi walivyokuwa tena.
They are come. Thank you, Son of God.
Asante Bwana. Hallelujah.
Thank you, Son of God.
Asante Bwana.
Thank you for the power of God that is flowing through them now.
Katika jina la Yesu.
Thank you for anointing them.
Asante Kwa kuwabariki.
Thank you for anointing them.
Asante Bwana kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Now, Wafula,
Nao sasa Bishop Wafula,
you are now ordained,
sasa Wafula, kuanzia leo umewekwa wakfu, umetengwa na kuwekwa wakfu
consecrated as a presiding bishop of this church.
kama askofu anaendelea kuongoza kanisa hili.
You, his wife, you have now been ordained as a reverend in this church.
Na wewe mke wake Lilian, leo hii umewekwa wakfu kama mama kasisi katika kanisa hili.
As a reverend in this church, your life will never be the same again.
Katika kanisa hili maisha yako haitakuwa jinsi ilivyokuwa.
Receive the anointing.
Pokea upako.
Receive the anointing in Jesus' name.
Pokea upako katika jina la Yesu. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let them face me. Let them face me.
Mwangalie hivi askofu, kuja tu kando. Msimame pamoja, mwangalie askofu. Mke akuwe sehemu ya kushoto. Hivyo.
You may be seated.
Wengine tunaweza kaa chini huko nyuma.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Pronouncement.
Nataka kutangaza hapa kitu.
In the name of the Lord Jesus Christ, who is the head of the church,
Katika jina la Yesu ambaye ni kiongozi wa kanisa,
and by the authority of this church, you are now consecrated as a bishop, presiding bishop of this church.
katika mamlaka ya kanisa hili, kuanzia leo umewekwa wakfu kama askofu wa kanisa hili.
Consecrated and wholly affirmed in the sacred office of the bishop.
Kwa hivyo leo umewekwa wakfu, umetengwa kama askofu.
You have authority to guard the faith,
Umepatiwa mamlaka kuweza kulinda imani,
unity, and the discipline of the church,
umoja na nidhamu ya kanisa,
to celebrate and to provide for the administration of the ordinances
kusherehekea na kuweza pia kupeana uongozi wa Agano Jipya, kuweka wakfu wachungaji na viongozi,
of the new covenant, to ordain pastors, elders, and deacons, and to join in the ordinances and consecration of other bishops,
na pia unaruhusiwa kuweza kuwatenga na kuweka wakfu wachungaji waaskofu wengine.
and to be in all things a faithful servant, a faithful bishop,
Na katika mambo yote utakuwa askofu mwaminifu
and minister in wholesome example of the entire flock of Christ.
na utahudumu ukiwa unaonyesha mfano katika kundi lote la kondoo, katika jina la Baba, katika jina la Mwana, katika jina la Roho Mtakatifu.
In the name of the Father, in the name of the Son, in the name of the Holy Spirit. May the Lord Jesus Christ, with the power of the Holy Spirit,
Kwa jina la Yesu Kristo na nguvu za Roho Mtakatifu,
may He inspire and make your ministry fruitful.
Bwana na aweze kukuchochea na kufanya huduma yako iweze kuzalisha.
And to you, Mama, you have been ordained to be a reverend in this church.
Na wewe Mama Lilian umewekwa wakfu kama kasisi katika kanisa hili.
In the name of the Lord Jesus Christ, who is the head of the church,
Katika jina la Yesu ambaye ni kiongozi wa kanisa,
and by the authority of the Lord Jesus Christ, of King Jesus, House of Victory Ministry,
na kwa mamlaka ya King Jesus House of Victory
you are now ordained into the special ministry of the church.
umewekwa wakfu katika wito huu na huduma hii katika Kristo Yesu.
You have the authority to preach the word of God
Uko na mamlaka wa kuhubiri neno la Mungu,
and to administer the ordinances
kuweka meza ya Bwana na mambo kama hayo,
and to share without any reservation
na kuweza kushiriki bila kuogopa au katika maisha na katika kazi ya kanisa.
in the life and the work of the ministry of the church. We were already ordained.
Sisi ambao tayari tumewekwa wakfu, tunakupatia mkono wa ushirika
We extend you the right hand of fellowship and welcome you as you join us in the ministry.
na tunakualika, tunakukaribisha kwa huduma.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Can I ask the congregation to stand up again?
Kwa hivyo wale washiriki tusimame wote huko nyuma.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Brethren of King Jesus, Brethren of King Jesus, Victor, King Jesus, House of Victory Ministry,
Ndugu zangu wapendwa wa kanisa la King Jesus House of Victory,
today, Saturday, 18 October 2025,
leo hii Jumamosi tarehe 18 Oktoba mwaka wa 2025
we have consecrated your bishop,
tumemweka wakfu askofu wenu John Wafula Wanyonyi awe askofu wenu katika huduma hii.
John Wafula Wanyonyi, as your bishop in this ministry. And Lydia,
Na mke wake Lydia.
the Bible puts it clearly
Biblia inaweka wazi wazi,
that respect the servant of God.
Biblia inaweka wazi kwamba tuheshimu wale wateuliwa wa Mungu.
The Bible says, obey those who are in authority.
Biblia inasema tutii wale wako kwa mamlaka.
I command you therefore before God,
Ninawaamrisha sasa mbele za Mungu,
and the Bible says that touch not my anointed,
jinsi Biblia inavyosema, usiguse mpakwa mafuta wangu,
and be at peace among yourselves.
ya kwamba muweze
Be at peace among yourselves.
mkuwe na amani baina yenu.
I'm asking you to be able to obey these words
Ninawaweka amri ya kwamba muweze kuheshimu maneno haya,
and respect the servants of God we have ordained to the Lord.
na ili kwamba muheshimu watumishi wa Mungu ambao tumeweka mafuta siku ya leo.
Amen.
Amen. Amen.